Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nataka tu niongezee lugha aliyoitumia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna tofauti kati ya ibnu na walad. Ibnu ni yule ambaye mtu mwenyewe amemzaa. Mzee Luqman alayhi salam aliposema ya bunayya la tushrik billah, hapa alikuwa anazungumza na mwanawe wa kumzaa. Lakini neno walad si lazima yule ambaye wewe umemzaa, kwa sababu wanasema walad, kuna waladun nasab na waladu sabab. Kuna mtoto kwa maana umemzaa, lakini neno walad pia linatumika kwa maana ya sabab. Kwa mfano ukisoma katika Iqdul Iqyan, kitabu hiki ni cha Sheikh Hasan ibn Amir Shirazi, kule Sayyid Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz alipofanyiwa mtihani wa kusukumwa katika maji na shekhe wake, kisha alimwambia maelezo kwa kusema ya waladi inna dawlata al-yawma lana. Ya waladi, neno waladi lilitumika ikiwa ni ishara kwamba ni am, linamkusanya uliyemzaa na usiyemzaa. Kwa hiyo tatizo kubwa kama walivyosema mashekhe kwamba ni ufahamu wa kuyafahamu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walad ima muridi, waladi mwanafunzi, waladi mjukuu. Hata mjukuu wake mtu anazingatiwa ni nani? Ni walad. Kwa hiyo hawa wanaolazimisha lazima awe mtoto uliyemzaa, maana yake lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuifahamu. Nyongeza yangu ilikuwa ni hiyo tu, Sheikh.
Shukran.